Waziri Mkuu wa Japani Suga Yoshihide amekutana na rais wa kamati ya kimataifa ya Olimpiki IOC Thomas Bach jijini Tokyo. Wamekubaliana kushirikiana kuelekea kufanyika kwa michezo ya Olimpiki kukiwa na mashabiki ambao watachukua tahadhari ya kujikinga na virusi vya korona. Bach amesema kwamba anatarajia kuona wanamichezo wengi wakipatiwa chanjo kabla ya kuanza kwa michezo hiyo katika majira ya joto. Akiongea katika hotuba ya ufunguzi wa mkutano wa tathmini kuelekea michezo hiyo jijini Tokyo leo Jumatatu, Bach amesema kwamba waandaaji wa IOC na Tokyo wanafanya kazi kwa ukaribu wakiwa na matumaini kwamba wanamichezo wengi kutoka nje wanakuwa na uwezekano wa kushiriki michuano hiyo. Mkuu wa Olimpiki ya 2020 Yoshiro Mori, ambaye alishiriki mkutano huo, amesema kwamba ana matumaini ya kuwepo kwa mjadala mkubwa wa kamati katika kushughulikia kujikinga na virusi vya korona wakati wa michezo hiyo ikifanyika. Dereva mashuhuri wa mashindano ya magari ya Formula 1 Lewis Hamilton ametoa ahadi ya kushiriki mbio za Formula 1 na kuendelea kupigania usawa utakaokuwa na mwendelezo. Hii ni baada ya kushinda taji la saba la ubingwa wa mashindano hayo. Ushindi wa Hamilton wa Jumapili katika mbio za Turkish Grand Prix kumemfanya awe dereva mwenye mafanikio zaidi katika historia ya mashindano hayo. Hamilton ameelezea mafanikio yake kama chachu ya maisha yake kwa sasa na kusisitiza kwamba bado kuna ushindi mkubwa katika siku zijazo ambao anatarajia kushirikiana na wote ili kufanikisha. Hamilton atamaliza mkataba wake na timu ya Mercedes mwishoni mwa msimu huu, lakini amesema amekuwa katika mazungumzo na mkuu wa timu Toto Wolff mpaka alipofanikiwa kutoa ubingwa. Hamilton amesema anatarajia mafanikio yake yanapeleka ujumbe kwenda kwa watoto kwamba haijalishi unatokea wapi, asili yako, na muhimu ni kwamba kuwa na ndoto kubwa ya mafanikio. Mchezaji nambari moja wa golfu Dustin Johnson amesema kwamba mashindano ya Masters ndiyo makubwa anayotaka kushinda kwa sasa baada ya kuvunja rekodi katika mashindano ya Augusta Jumapili. Mchezaji huyo kutoka Marekani ameshinda mashindano ya US Open mwaka 2016 na kuandikisha rekodi ya ushindi wake. Alishindwa kujizuia kutoa machozi ya furaha wakati anahojiwa baada ya kumaliza kwa mashindano na kutangazwa mshindi wa mashindano ya Augusta. Mapema baada ya kupewa koti la kijani na mchezaji mashuhuri katika historia ya mchezo wa golf duniani Tiger Woods, Johnson alieleza kwamba hakika ametimiza alichokitaka na anaona ni kama ndoto vile. Baada ya kufanikiwa kushinda mara mbili klabu bingwa barani Ulaya, ubingwa mara tano wa ligi ya Uhispania La Liga na ubingwa mara tano wa Copa del Rey, nguli Javier Mascherano ametangaza kustaafu soka akiwa na umri wa miaka 36. Mchezaji huyu ambaye ameandikisha michezo mingi zaidi katika historia ya timu ya taifa ya Argentina ametangaza kustaafu katika mkutano na wanahabari akiwa katika klabu yake ya sasa ya Estudiantes. Mascherano alianza kukipiga katika klabu ya River Plate ya Argentina. Amecheza michezo 147 na timu yake ya taifa ya Argentina na kucheza fainali ya kombe la dunia la mwaka 2014. Amechezea vilabu vya West Ham United kuanzia mwaka 2006 mpaka 2007 kabla ya kusainiwa na Liverpool ambapo alicheza katika fainali ya klabu bingwa Ulaya ya mwaka 2007 dhidi ya AC Milan. Amechezea Barcelona kuanzia mwaka 2010 mpaka 2018 na baadaye alielekea China kucheza katika klabu ya Hebei China Fortune. Ni hayo tu katika michezo ya duniani leo. Mimi ni Idi Ligongo.